Marko 5 mstari wa kwanza nasoma. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini wenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na papo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, akatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 5. Yohana 5 mpaka ule wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani yayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, na yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Na hiyo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ile ya 4. Akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na ushahidi na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wenye kupooza akawaponya. Na makutano wengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako, nina haja ya kuponywa magonjwa yangu yote na shida zangu zote. Tumesoma neno la Mungu katika vitabu vitatu tofauti. Kitabu cha kwanza kimeeleza habari ya yule Mgerasi. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha pili kimeeleza juu ya yule mtu ambaye amekaa miaka 18 akiwa kwenye birika la Bethesda akisubiri maji yale yachemke ili atibiwe ugonjwa wake. Lakini kitabu tulichomalizia kinasema akizunguka huko na huko, walimletea vipofu, walimletea viziwi, walimletea viwete, walimletea watu wenye magonjwa ya safura, watu wenye vifafa, akawaponya huko. Bwana Yesu atusaidie. Siku ya leo na saa ya leo na kuanzia sasa, na ongelea habari za kichwa cha habari, andika kuponywa magonjwa na shida zetu. Yaani leo iweke kumbukumbu, kama ulikuwa kujiandaa, uingize sasa ndani ya moyo wako kwamba leo lazima niponywe magonjwa yangu, lazima shida zangu ziondolewe. Haleluya. Ijumaa nilisema hivi, unaweza ukamuona mtu akufai kwa kipindi fulani, kumbe kwa kipindi Asikufae wakati wa dhiki, lakini akakufaa wakati wa furaha. Inawezekana mtu asikufae wakati wa kucheka, akakufaa wakati wa kuhuzunika. Inawezekana mtu asikufae wakati una madeni, lakini akakufaa wakati hauna madeni. Sema amen. Kwa hiyo lazima uelewe ni kwa nini Yesu alikuja hapa duniani akazaliwa kama mwanadamu kupitia mwanamke Bikira Mariamu, akaja kwetu akahubiri Injili, akayaishi maisha kama yetu, lakini baadaye walipotambua aliondoka, akaliaga kanisa, akaaga wanafunzi wake, akaenda mbinguni ambapo mpaka sasa yuko huko anatuandalia mahali ambapo tutakwenda mimi na wewe. Haleluya! Lakini hakuondoka hivi hivi, alituacha tuendeleze kuihubiri Injili, tuambie watu makosa yao, magonjwa yaponywe, taabu ziishe. Hata zikija watu wanakuwa na msimamo. Kuambia watu kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu ni kusaidia watu wake, kuwaondolea shida zao, kusikiliza matatizo yao, kuponya magonjwa yao, kuwasaidia katika kuonewa, kuwasaidia katika shida zao, kuwasaidia katika dhiki zao. Biblia inasema naye atakuponya magonjwa yako yote, naye atakusamehe makosa yako yote. Katika mwili huu watu wengi ni wadhaifu. Katika mwili huu ukiukagua kuna madhaifu mengi. Mwingine atakwambia nasikia mgongo hapa unauma, mwingine atakwambia kiuno kinauma, mwingine atakwambia nasikia kengele kichwani, mwingine atakwambia kuna kitu kinatembea tumboni usiku na mchana, mwingine atakwambia hii miguu inasikia ganzi, mwingine atakwambia mimi usiku wa leo sijalala, naota wafu, naota vitu vya ajabu. Mwingine atakwambia nina mawazo ya kujiua, mwingine atakwambia nina mawazo ya kutoroka, mwingine atakwambia nina mawazo ya kumwasi Yesu, mwingine atakwambia ninataka kuvunja mji, mwingine atakwambia mimi sijaolewa nifanye nini? Kila mmoja aliyoko hapa ana shida inayomkabili tofauti na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu hawakumletea vipofu tu, walimletea wenye shida mbalimbali, walio wagonjwa hawawezi kuinuka, walio na vifafa, waliokondeana, walio na magonjwa, saa nyingine wanaonewa, wengine wana majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mama mmoja. Huyu mama anakaa na majoka mengi sana. Yale majoka ameyafanya ndiyo kinga yake. Yale majoka yanamletea kila kitu, lakini wanamuuliza hayana madhara kwako? Anasema hayana madhara tena, mimi nayapenda haya manyoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja hapa amekuja kwa haja ya kumsikiliza Mungu ili Mungu atatue shida na matatizo uliyo nayo katika maisha yako. Mwanaume amekukataa. Saa nyingine umepata pesa, lakini pesa zimeyeyuka hivi hivi. Saa nyingine unahitaji upate kazi, ukienda kutafuta kazi wanakwambia hakuna kazi, lakini wengine wakaingia wanapata kazi. Lazima ujiulize, kila mmoja ana shida ya kutatuliwa hoja inayomkabili katika maisha yake. Unaweza ukawa na pesa ndio, lakini pesa zako hazijaondoa tatizo lako. Unaweza ukawa na vitu vingi ndani ya nyumba yako, lakini vile vitu havijaondoa tatizo lako. Tatizo lako leo nakwambia asubuhi ya leo ni yule Yesu aliyekutana na Wagerasi, aliyekutana na yule baba aliyekuwa amekaa katika kile kisima akamponya. Hiyo ndio suluhisho lako. Mkaribishe Yesu sasa, wakati tunaendelea, aendelee kuchemka ndani ya moyo wako, achemke ndani ya roho yako, akuondolee shida ulizo nazo, akuondolee matatizo ulio nayo. Binti moja, niseme kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mlikuwepo jana pale ile asubuhi? Tulikuwa na hao na nani, Johnson na huyu. Bwana asifiwe sana. Humu mlifungia mtu siku ya Ijumaa, amelala humu.
Alilala huko, kijana mkubwa. Sasa huyu anakuja kuangalia, aanze kuseti vyombo kwa ajili ya kusifu na kuabudu, anakuta mtu amelala pale, milango imefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamemhojihoji hapo, baadaye mimi nikamchukua, nimekaa naye masaa karibu 3 na nikampeleka mpaka nyumbani kwao, na pale nikala chakula.
Amina.
Alinieleza mambo mengi sana. Tena anasema wakati mnatoka kanisani watu wanapita, yeye alikuwa amekaa kwenye mwembe ila mkumuona. Wanapita wote wao wamemaliza ibada, wakabaki, alivyonieleza, wakabaki watu. Walipobaki watu wawili, akaona wanataka kufunga milango, akaingia. Wamefunga milango, wanaye jirani. Tena akasema alikuwa ni nani? Akasema huyo aliyefunga milango huyo alikuwa amevaa t-shirt ya njano, alafu ni bouncer bouncer kidogo, alafu alipomaliza kufunga ile milango akachukua funguo akampa mwingine. Sio historia, watu waliona live. Nikapiga hapa kuna usalama.
Amen.
Nikamwambia ulijifunika nini? Nilichukua ule mkeka nikatandika chini, nikachukua ule mkeka ambao umechakaa chakaa, una kama hauna matundu sana lakini umechakaa chakaa kwa sababu wenyewe ulikwisha kuwa laini mfano wa shuka. Sikupenda kujifunika hivi vitambaa nilivyoona humo. Sikupenda kuchukua vitambaa madirishani nijifunike, nilijifunika kale kamkeka laini. Bwana atusaidie.
Amen.
Nikamuuliza ni mara yako ya ngapi kulala hapa? Akasema sijawahi kulala, lakini akili yangu ilikuwa inanituma nilale hapa. Asomaye Umesikia habari za Yesu, umefundishwa, umehudhuria maombi, umehudhuria kila kitu, lakini hujawahi kupata nafasi hata siku moja ya kuponywa shida yako uliyo nayo mpaka sasa inakutesa.
Afahamu.
Haijalishi ni miaka mingapi unayo, mpaka sasa inakutesa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuletea habari hii kwamba yule mtu amekaa katika lile birika
Amina.
muda wa miaka yote hiyo, lakini katika lile birika ilikuwepo formula, yalikuwepo maji, na hayo maji yalikuwa na sura mbili, yanakuwa ya baridi na yanakuwa ya moto. Yanapokuwa hayana kitu chochote, yanakuwa ya baridi. Unapokuwa ulisikii neno la Bwana, unaona uko salama. Neno la Bwana likiingia, mwili wako unasisimuka, unatamani hata kukimbia. Nasema tulia. Haleluya! Bwana Yesu akapita pale akasema, unataka uwe mzima? Yule mtu akamwambia, maana elewa kwamba lile birika kuna wakati malaika alikuwa anashuka anayatibua yale maji, akiyatibua yale maji, yule anayeingia wa kwanza ndiye aliyepona ugonjwa wake aliyokuwa nao. Tunapokuwa tunaita watu wangapi wenye shida, wewe usiogope mtu, kimbia, kwa sababu Yesu, inawezekana ni wewe aliyekuangalia peke yako. Yesu alimuuliza yule mtu, hakuwauliza watu wengine, ingawa anasema ilikuwa jamii ya wagonjwa wengi wamelala na hawawezi, aliyefuatwa ni mmoja, na leo Bwana anaweza kukufuata leo. Akasema nataka uwe mzima, jina la Yesu, simama uende, ujitwike godoro lako uende. Haleluya! Watu wengine wakamtazama, Yesu akaondoka. Sema amen. Yesu akaondoka. Yule mtu akajitwika godoro lake akawa mzima. Miaka 18 sio mchezo. Inawezekana huo ugonjwa ulionao ni wa miaka 3, lakini umetabika sana. Inawezekana hiyo shida ulionayo ni ya miezi kama miwili. Nakwambia leo Yesu anatibua yale maji. Yesu anatibua magonjwa yako. Yesu anataka kuondolea shida ulionayo. Usiendelee kuteseka. Umesali miaka yote, umeimba miaka yote, lakini bado unasumbuliwa magonjwa ulionayo.
Nilikuwa nikiingia ofisini kwangu, ukishaingia tu unasikia hali ya hewa inabadilika, unasikia nywele kama zinasisimka, unasikia vitu vingine hapakaliki ofisini. Ninaondoka, ninatoka, ninasema kuna nini? Kesho tena ukirudi mambo ni yale yale. Haleluya! Siku moja nikasema ngoja sasa niingie ofisini. Kuna draw moja nilikuwa siifunguaji. Nilipoingia ofisini nikaifungua ile draw. Mungu wangu ni shahidi, sikuwa na mtu mwingine, Mungu peke yangu ndiye shahidi. Nilipoifuta ile draw, nikakuta manyoya ya fisi, nikakuta jino la lungulungu, nikakuta na vitu vingine, nikaruka juu, nikasema ninakufa. Haleluya! Kumbe yule mtu alikuwa hataki nikae kule ofisini, yule mtu alikuwa anaona na faidi sana. Haleluya! Usishangae ukaona umezaa katoto kazuri. Kuna wengine wanakatamani, wanasema kwa nini amezaa mtoto mzuri? Kuna wengine biashara unayoifanya wanaona ni biashara itakupa faida, lazima waharibu mambo yako. Nakwambia hivi, kuwa kwenye ibada. Haleluya! Siku ya leo, siku ya leo, labda usipende kusema shida zako mbele za Mungu. Toka ukiwa mzima. Haleluya! Nakwambia, namshuhudia Yesu ambaye namhubiri toka miaka ya 80 mpaka leo, jinsi alivyo na ukuu. Nimeona watu wakiponywa, Yesu akiwasaidia. Nimeona wenye ukimwi wakifunguliwa, nimeona matasa wanapata watoto, nimeona polio viwete wanatembea, nimeona viziwi wakisikia, nimeona wasioweza wanaweza. Siku ya leo ni siku yako. Yesu anapita katika kile ni birika. Unasema umeokoka, lakini usiku unajiunga na wawanga. Bwana Yesu atusaidie. Unakaa barazani penye mizaa, kuwateta watu, kuwasema watu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu mmoja alimaliza chuo, alipomaliza chuo kikuu alikuwa ni binti moja mzuri sana, akakaa nyumbani kwao. Alipokaa nyumbani kwao, naomba unisikilize, akakaa nyumbani kwao. Alipokaa nyumbani kwao, akazitamani zile pesa, mapato ya aibu. Yule kijana akamwambia, nakupenda sana. Yule binti hakuwa na maswali ya kumwambia, mimi naipenda shule kuliko wewe unavyonipenda. Akaingia mtegoni. Haleluya! Alipoingia mtegoni, kumbe yule kijana ana ukimwi. Huyo kijana akampangishia binti ile nyumba. Alipomaliza akamwambia, napenda leo nikupe siri. Siri gani? Mimi unavyoniona ni mgonjwa. Licha utafikiri ni mgonjwa, mgonjwa, toka lini? Wanasema Waswahili, mdomo kamwagika. Maisha unayoishi sio. Sisi tulipoamua kuokoka, mpendwa, tukajisalimisha, tukasema Yesu wewe ni Bwana, sisi hakuna mwingine. Tutawaacha marafiki, tutawaacha ndugu, tutaambatana na wewe mwenye raha, tutaambatana na wewe mwenye ulinzi, tutaambatana na wewe mponyaji, tutaambatana na wewe mwenye kusamehe, tutaambatana pamoja na wewe mwenye. Haleluya! Usiogope, leo ni siku yako ambayo Bwana ameichagua upate kufunguliwa katika maisha yako yote. Haleluya! Na muangalia yule kijana, yule kijana hakuwa na msaada wowote, alikuwa anajikatakata kwa Wewe uondoke, upige kelele, Bwana anaanza na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe jini, wewe jini la mbea, wewe pepo wa kuzimu, wewe kuzimuni, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke binti huyo, mtoke binti huyo, mtoke binti huyo, toka ndani, toka ndani, toka ndani, pepo Maimuna, pepo machoni, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Roho ya uzima iwe ndani yako. Magonjwa yanayokutesa, magonjwa yanayokutesa katika moyo huu, magonjwa yanayokutesa, roho za mauti na kuzimu, toka! Nasema toka, toka, toka! Yesu akukemee katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Na mahali ulipo, Maimuna, nakataa, inaficha na wewe pepo za